Katika mahakama Milimani, jopo la utatuzi wa mizozo katika Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC limesema litafutilia mbali vyeti vya uteuzi wa waniaji waliopokezwa na vyama vyao kwa njia zisizo halali. Mwenyekiti wa jopo hilo Thomas Letangule amesema kufikia sasa jopo hilo limepokea malalamishi 110 kuhusu mchujo wa juma lililopita.
We know what should be done and we will issue appropriate remedies. We will not shy away even from revoking any nomination that we think was not rightly done. It doesn't matter whether the party will remain without a candidate or not. We'll actually handle our mandate very, very competently.
Jopo hilo hata hivyo liliahirisha vikao vyake ili walalamishi wawasilishe vilio vyao kwa wanaostahiki.
The complainants were there, but none of the parties really was ready to proceed because, one, they never served these complaints to the parties or to respondents. So we had no choice but to adjourn today's proceedings to enable us issue a notice in the newspapers to proceed with these hearings tomorrow.
Na kabla ya wino wa tangazo la jopo hilo kukauka, shoka likawaangukia waathiriwa kadhaa. Mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi ya ODM Franklin Bett amefutilia mbali vyeti vya wawakilishi wa kaunti katika maeneo ya Nyanza na mkoa wa Magharibi. James Ogundo ambaye alikuwa anasimamia utoaji wa vyeti hivyo katika kaunti hizo za Nyanza kwa niaba ya ODM pia amepigwa kalamu na maafisa wengine wanaotuhumiwa kuhusika katika ukiukaji wa kanuni za uchaguzi. Pengine ilikuwa ni siku ya hatua kali kuchukuliwa, kwani tume ya IEBC imeonya huenda ikawachukulia hatua kali ikiwemo kuwafungia nje ya uchaguzi mgombeaji wa kiti cha Othaya Mary Wambui na wabunge wawili wa zamani Rachel Shebesh na Cecily Mbarire kwa kuvamia afisi za IEBC wakishinikizwa kupokeza Wambui kukabidhiwa cheti cha ubunge cha Othaya.
Will take stern disciplinary action against any aspirant who breaches or political party which is in breach of the Electoral Code of Conduct.
Wakati huo huo, IEBC imesema kuwa orodha ya walioteuliwa na vyama mbalimbali kwenye mchujo wa juma uliopita wataweka wazi katika mtandao wake.
The Commission calls upon all aspirants to show restraint and maturity in the way they address grievances concerning elections. We do not contest elections, we conduct them.
Huku malalamishi kutoka vyama mbalimbali yakizidi kunoga, jopo lililoteuliwa na tume ya IEBC ili kutafuta suluhu inatarajiwa kufunga virago vyake kwa siku 7 zijazo. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.